Mswahili.
Mja asili aache asili na Mswahili hana sifa ya ukatili. Ndiyo maana kupitia Mswahili ya Wasafi TV leo inakualika na kukukaribisha kushuhudia ya Uswahilini kupitia Mswahili. Umeshawahi kusikia usemi wa kuwa kashangae feri wewe? Leo tupo na meneja wa soko la Feri, anatupitisha katika mitaa na chocho zake kuona na kulijua vyema soko la Feri, mazuri yake, mabaya yake, vinavyowafurahisha wafanyabiashara wa soko la Feri, kero zao, changamoto na mambo yanayovutia ndani ya soko la Feri.
Kwa jina naitwa Selemani Mfinanga, ni meneja wa soko la kimataifa, soko la samaki Feri. Soko hili la samaki Feri, ama kwa uzoefu kabisa tunaweza tukaliita kama soko la kimataifa la samaki Feri. Hapo awali miaka ya nyuma lilikuwa linaitwa soko la samaki, lakini kwa jina la Banda Beach. Ilikuwa inaitwa Banda Beach. Soko hili lilianza mnamo mwaka 1950 likijulikana kwa jina la Banda Beach. Na kipindi hicho halikuwa namna hii ambavyo leo hivi lipo. Lilikuwa linatumika sana sehemu ya bahari, na maana wafanyabiashara pamoja na wavuvi walikuwa wanatumia sana sehemu ya bahari. Samaki wakivuliwa miaka hiyo ya mwaka 1950 walikuwa wanaishia tu kwenye maji, na wachuuzi ama wafanyabiashara walikuwa wanaingia kwenye eneo hilo na kununua biashara hizo kwenye boti. Lakini miaka ilivyozidi kwenda mbele zaidi, serikali iliona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kuweza kulitanua soko hili na kujenga liwe la kisasa. Ndipo ilipofikia mwaka 1999, serikali kwa juhudi ambazo walikuwa wamezifanya, tuliweza kupata msaada kutoka kwa Wajapani, serikali ya Kijapani, kwa taratibu ambazo serikali walikuwa wameziandaa, na ujenzi wa soko la kisasa ukaanza kwenye mwaka huo wa 1999, na mpaka kufikia mwaka 2002 ujenzi wa soko hili la samaki Feri ukawa umekamilika. Sasa badala ya kutoka kwenye swala lile la kuitwa soko la Banda Beach, soko likabadilishwa jina na kuitwa soko la kimataifa la samaki Feri hapa Kivukoni. Kwa mwaka 2002 soko likazinduliwa. Lilizinduliwa kipindi hicho na kuitwa jina rasmi la soko la kimataifa la samaki Feri. Tuna sehemu ndogo tumeitenga kwa ajili ya mazoezi. Uzuri wake kwamba soko la samaki Feri, ukiachana tuna masuala ya kufanya biashara, lakini sisi tuna zile klabu za michezo humo ndani. Tuna timu ya mpira, lakini pia tuna timu ya ngumi. Timu ya ngumi tumeitengea eneo kule mkabala na eneo la Red Cross. Lakini pembeni yake ya zone namba 8B kuna eneo ambalo hususan tunalitumia kwa kupokea samaki kutoka nje. Uzuri wa soko la samaki Feri, hatuuzi tu samaki ambao wanavuliwa kwenye hii bahari ambayo tunayo hapa. Maana yake tunapokea samaki pia kutoka nje. Sisi hapa tunapokea samaki kutoka Pemba, tunapokea samaki kutoka Unguja, tunapokea samaki kutoka Bagamoyo, tunapokea samaki kutoka Kunduchi, tunapokea samaki kwenye visiwa vipo huko Kigamboni vinaitwa Bongoyo. Lakini tunapokea samaki ambao wanaovuliwa Mwanza. Yaani hatuuzi samaki wa maji chumvi tu. Tunauza pia samaki wa maji baridi. Tunapokea samaki wengi sana, perege, sato, sangara kutoka Mwanza. Tunapokea samaki kutoka Bagamoyo na Kunduchi. Soko hili tuna idadi ya wafanyabiashara wapatao 3500 mpaka sasa hivi. Lakini uzuri wake ni kwamba tunaweza kuhudumia wafanyabiashara, ya maana wanunuzi wanaokuja kununua biashara wapatao 12,000 kwa siku. Idadi ya wafanyabiashara ambao wapo wanafanya biashara ndani wanafika 3500. Idadi ya wateja ambao tunahudumia wanafika 12,000 kwa siku. Lakini ukiacha kwamba tunapokea wanunuzi wanaokuja kununua biashara za samaki hapa, tunapokea pia watalii kutoka sehemu mbalimbali wanaokuja kujifunza na kufanya utalii humu ndani ya soko, kuona shughuli zinaendaje. Kwa siku tunaweza tukapokea watalii wasiopungua mpaka 200 hapa sokoni.
wanaoingia na kutoka kwa ajili ya kuja kujifunza, watalii wa mataifa mbalimbali. Lakini wengi wanaoingia ni Wachina. Na Wachina wamegawanyika mara mbili, ni wale ambao wanaingia kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kwa watu ambao wananunua biashara sana za samaki kutoka nje ni Wachina. Wachina wanapenda sana samaki, wananunua samaki hapa ndani sana sokoni. Kwa hiyo ni kundi ambalo tunalipokea pia sehemu ya wale wanunuzi 12,000 ambao tunawapeka kwa siku. Wachina pia wapo ndani ya hiyo idadi ya watu 12,000. Lakini tukiachana na hayo pia tunapokea watalii ambao wanaenda kununua yale mapambo ya bahari sehemu ya zone namba 5. Hawa wengi wanatokea nje na ambao ni wengi Wajerumani wanaingia hapa, wanaingia watu kutoka UK hapa na mataifa mbalimbali ambayo wanavutiwa sana na biashara za mapambo ya bahari. Na ndugu mwandishi, mtaenda kujionea kwenye hilo eneo tulilolitenga. Na uzuri kwamba watu wao wanauliza kabisa, mnawezaje kuwapokea wafanyabiashara wanunuzi wa namna hiyo wa mataifa mbalimbali? Kwa sababu tunaona watu hawa hawatumii lugha ya Kiswahili. Lakini tuna watu humu ndani. Kwa mfano kama zone namba 5 kuna bwana mmoja anaongea lugha 7 humu ndani. Anaongea Kigiriki, anaongea Kitaliano, anaongea Kiingereza, anaongea Kijerumani, anaongea Kichina kidogo. Mtajionea huyu mtu yupo ndani ya soko letu. Huyu mtu amekuwa msaada mkubwa sana kwa watalii ambao wanaingia humu ndani. Amekuwa akiisaidia serikali, lakini pia akiwasaidia wafanyabiashara wenzake namna gani ya kuweza kufanya zile lugha za kibiashara zikae sawa. Kwa hiyo niseme kwamba kiujumla soko letu limekaa namna hiyo. Lakini soko hili pia lina watumishi. Ukiachana na mimi manager wa soko, tuna watumishi pia wa kiserikali wapo humu ndani. Kuna maafisa uvuvi wapo humu ndani, tuna maafisa ugavi ambao wapo humu ndani, tuna wahasibu wa soko pia, tuna maafisa wa afya na mazingira kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanakuwa safi muda wote. Lakini tuna kitengo cha ulinzi na usalama humu ndani. Na uzuri pia tuna boti sisi. Tuna boti ambayo inatumika kwa ajili ya uokozi majanga yanapotokea kwenye bahari, endapo labda wavuvi wamezama ama kadhia yote imetokea ndani ya bahari, tuna boti yetu sisi ya uokozi. Lakini boti hiyo pia hutumika kwenye masuala ya doria. Tunafanyaga doria ya masuala ya kuzuia uvuvi haramu humu ndani, wale wanaovua kwa kutumia makokoro. Kwa hiyo tuna doria tunaifanya kwa kutumia hiyo boti. Lakini boti hiyo inaongozwa na wataalamu. Kuna mabaharia ambao wanaongoza hiyo boti, wapo wawili, lakini pia kuna mafundi sanifu ambao wanaishughulikia hiyo boti. Kwa hiyo ukiachana pia na shughuli tu za kuvua samaki na kuuza ambazo zinafanywa na wafanyabiashara wetu, nimesema hapo awali tuna timu yetu ya mpira, japo kidogo ilikuwa inalema lema, tupo mbioni kuifufua. Tuna timu ya ngumi ambayo nimesema, tuna mwanadada mzuri sana, mwanamama ambaye ni mamalishe. Ukiacha anapika chakula lakini pia anapigana na anapambano mwezi wa 3. Soko la samaki Feri au tunasema soko la kimataifa la samaki Feri, wakati mimi naingia hapa tarehe 30 mwezi wa 6 baada ya kuteuliwa na mkurugenzi wetu wa jiji wa halmashauri ya jiji Bwana Jomari Satura, mkurugenzi aliona kwamba kuna uhitaji wa kuweza kufanya maboresho ya soko hili, kwa sababu hapo awali hili soko lilikuwa limetengenezwa lichukue wafanyabiashara 1200, lakini sasa tunazungumzia wafanyabiashara 3500. Moja ya changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunakumbana nayo sana ni msongamano wa wafanyabiashara na miundombinu haikuwa rafiki. Sasa mkurugenzi baada ya kunileta hapa au kuniteua kufanya kazi katika soko hili as a manager, aliamua aelekeze tufanye marekebisho ya soko hili, na tumshukuru kwa kweli mkurugenzi wetu anafanya kazi kubwa sana na amekuwa akitoa maelekezo ambayo huwa tunayafuata na kuyatekeleza, na amesababisha kwamba soko leo likae katika mustakabali ambao ni mzuri. Tulikuta soko hili halijafanyiwa ukarabati tangia limetengenezwa mwaka 2002, lakini mkurugenzi alielekeza kwamba tufanye ukarabati. Hapa tuliposimama ni sehemu ya zone namba 2. Sehemu hii kulikuwa na sehemu ya wazi, sehemu ya wazi ambayo wafanyabiashara wapaji samaki, ilikuwa mvua ikinyesha na jua ni la kwao, lakini leo tumetengeneza mapaa mawili hapa, ukarabati umekamilika kwa 100% na wafanyabiashara wapo kivulini wanafanya biashara sehemu ambayo ilikuwa rafiki, ikiwa ni sehemu ya maelekezo ambayo ametoa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji. Kwa nimshukuru sana, na kwa maana ukarabati umekamilika kwa 100% kwenye sehemu hii. Lakini tuna sehemu ya zone namba 3 ambayo mtaenda kuionea. Sehemu hiyo pia wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara sehemu ya wazi.
Lakini kutokana na maelekezo ambayo alikuwa ameyatoa mkurugenzi, tumefanya ujenzi wa shedi 4. Wafanyabiashara sasa hivi wanakaa sehemu nzuri, sehemu ya kivuli na biashara zao zinafanyika vizuri. Ujenzi pale umekamilika kwa 100%. Lakini pia tuna sehemu ya zoni namba 1, sehemu ya maboksi. Hii ni sehemu ya vifungashio, ilikuwa ni sehemu ambayo kwa sababu tunajua kuna watu wanakuja kununua samaki, wanapenda wafungiwe samaki kwenye vifungashio vya maboksi. Kwa hiyo tuna eneo rasmi kwa ajili ya kutengeneza hivi vifungashio vya maboksi. Ile eneo ilikuwa mvua ikinyesha, wafanyabiashara wa maboksi walikuwa wanaathirika sana. Lakini leo tunazungumza eneo leo tumetengeneza paa kubwa sana, ujenzi umekamilika kwa 98%. Ni sehemu ndogo ndogo ambazo zimebakia kwa ajili ya kuweza kurekebisha. Lakini pia tuna sehemu ya shoshani, mafundi viatu. Ilikuwa ni sehemu ya wazi, kulikuwa na mti mkubwa sana pale. Tumetengeneza paa na ujenzi pia umekamilika kwa 98%. Tunategemea ndani ya wiki hii tutakamilisha kwa 100% na wafanyabiashara watarudi kwenye eneo lao. Lakini pia tuna sehemu la wakaanga samaki ambao tumesema zone namba 6. Sehemu hiyo mzunguko wa wakaanga samaki ulikuwa sio rafiki. Tumetoa paa na tumejenga mzunguko wa paa ambao ni rafiki, na wafanyabiashara wakaanga samaki wapo sehemu nzuri na biashara zinaendelea. Ukiachilia mbali hii mikakati ambayo tulikuwa tumeipanga na mkurugenzi ameelekeza tuifanye, bado tuna mkakati mingine ya kuweza kuboresha soko letu ili likae katika njia iliyokuwa nzuri sana na wafanyabiashara wakae sehemu salama. Ndani ya mwezi huu wa pili kabla ya kuisha, tutaanza ujenzi wa kujenga jengo la wavuvi sehemu ya zone namba 8A. Jengo hili la wavuvi ni sehemu ya kupumzikia wakati wanatoka kuvua samaki, kwa sababu wavuvi wanaenda kuvua nyakati za usiku. Wanaporudi usiku wa manane wanakuwa hawana sehemu pa kujihifadhia. Ndani ya mwezi huu, kwa maelekezo ya mkurugenzi Bwana Jomari Satura, ametoa maelekezo tayari tumeshafanyia kazi kwa 99%. Kwa tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu tutaanza ujenzi wa jengo la wavuvi la kupumzikia sehemu ya zone namba 8. Lakini ukiacha hivyo, tumepanga moja ya mikakati yetu mwaka wa fedha unaoanza wa 24/25 tutaenda kujenga frame zipatazo 21 sehemu ya zoni namba 5. Frame hizi zitakuwa zinaelekea sehemu ya mwendokasi ili kuchochea thamani ama ule mnyororo wa biashara ndani ya soko letu. Lakini bado tumefikiria kumuomba mkurugenzi wa halmashauri ya jiji tuweze kutanua wigo wa ujenzi huu ambao tunautegemea kwenda kuufanya kwenye mwaka huu wa fedha, visiwe tena zisiwe frame 21. Tunatamani tutengeneze frame 42. Tunaamini kama frame hizi zitaweza kutengamaa na kutengenezwa, na tunaamini mkurugenzi ataridhia ombi letu hili. Tunaamini mapato ya soko yataongezeka na mzunguko na wigo wa biashara utatanuka, kwa sababu frame zile tunazoenda kujenga pale zitakuwa zinaangalia eneo la mwendokasi, na tunajua tuna ruti ya mwendokasi ambayo itazinduliwa ya Gongo la Mboto pamoja na Mbagala, ambayo specific ruti hiyo itakuwa inaangaliwa na zile frame ambazo tutaenda kuzijenga kama ni 42 ama 21 ambazo zitakuja kupitishwa hapo baadaye. Kwa tunaamini baada ya kufanya ujenzi huo soko letu litachangamka kwa kiasi kikubwa na mapato yatapanda, na ikiwa ni sehemu ya mikakati ambayo sisi binafsi tumeibuni ili kuchochea thamani ya biashara hapa sokoni. Lakini tukiachana na hayo, pia tuna mikakati ambayo tumeibuni. Tumebuni kwamba kwa mwaka wa fedha ambao utaanza 24/25 tumetengeneza siku ambayo tutauita Samaki Day. Tutakuwa na simu yetu siku yetu special kabisa hapa sokoni. Tutaita Samaki Day kwa sababu tunajua tuna wenzetu wana nyama choma, na hili ni soko ambalo linauza samaki kwa kiasi kikubwa sana kwa Dar es Salaam na ni soko kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo tumetenga siku maalum ambayo tutaita Samaki Day. Siku hii tutaitengea siku maalum ambayo itakuwa ni sehemu samaki zitauzwa kwa njia ya mnada pia kama ilivyokuwepo, lakini tutatumia vyombo vya habari kutangaza siku hii. Tutawaalika watu mbalimbali wakiwepo wadau ili kuiboresha siku hii iwe kubwa. Tunaamini lengo kubwa ya siku hii ambayo tumeibuni itakuja kufanyika huko siku za usoni ni kuchochea thamani ya mfanyabiashara ambaye anafanya biashara hapa sokoni na kuongeza wigo wa biashara ambazo wanazozifanya. Lakini mbili ni kulitangaza soko letu lizidi kupaa na kujulikana kwamba liwe soko la kimataifa. Na baadaye tutaweza kuiboresha siku hii sasa iwe siku kubwa zaidi kuliko vile ambavyo tutavyoanza nayo. Kwa hiyo tuna miradi na mikakati mingi sana ndani ya soko yetu ambayo tumeipanga. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa yake, Tutapokuja kuitekeleza tunaamini soko litazidi kupaa kuliko vile ambavyo tunavyoenda nalo sasa hivi. Hii ni zoni namba 2 kama nilivyowaambia, ni zoni ambayo inatumika kwa ajili ya kuandaa samaki, kuosha, kuparua samaki, kukatakata, kumwandaa. Kama unavyoona huyu bwana anavyofanya hapa, hawa ni samaki wadogo wadogo ambao wanawapaa. Baada hapo wataoshwa vizuri, mteja atachukua samaki ataondoka yake. Tunaweka, unaona kama kuna mchanga kidogo ili kupata urahisi wa kupaa hawa samaki na ili aweze kwenda na kasi zaidi ya kuweza kupaa hawa samaki. Baadaye wanaandaliwa, wanaoshwa, mteja anaweza kuwachukua. Kwa hiyo ni zoni namba 1 na zoni namba 2 ambayo tunaisema shughuli maalum ni kupaa samaki na kuandaa samaki, kutoa utumbo, kukatakata kama unavyojionea hapo ndugu mwandishi. Mfano kama udada unamuona hapa anapaa samaki wadogo, lakini wapo ambao watu wengine wanapaa samaki wakubwa, utakuja kujionea huku. Mfano kama kuna hapa mteja ameandaliwa, ameshaandaliwa samaki wake, hao ni samaki wakubwa. Unaona yule samaki alikuwa amepaa, nadhani ni chewa yule. Ni chewa yule. Umempaa vizuri, wamemkata kama unavyoona vile, anafanya packaging, baadaye anaweza akaondolewa. Lakini hapa tuna chewa, tuna kolekole huyu, kuna kingfish hapa. Kwa hiyo kwenye zoni hii hatupai samaki wadogo tu, tunapaa pia na samaki wakubwa. Hata samaki akiwa kama kimo chako ndugu mwandishi, pia tunapaa. Na wanaingia samaki wakubwa tu. Naona chewa huyo jinsi alivyochambuliwa chambuliwa. Huyu chewa anaweza kafika kilo ngapi huyu chewa? Kilo 16 huyo. Hapa imebakia mifupa tu, mtu anaenda kula steak. Kwa zile steak tunazosema za mabuchani za nyama, hata hapa zinapatikana. Yana mabaki ya makapi, unaweza ukatengenezea supu safi sana.
Gharama za uuzaji kwa mtu anataka kununua.
Gharama za uuzaji kwa samaki kama huyu inategemea, kwa sababu samaki wakubwa namna hii wanauzwa kwenye njia ya mnada. Unaweza ukakuta samaki kama wanaenda 70,000, 60,000, inategemea na soko jinsi lilivyo. Wakati mwingine samaki wanapokuwa wengi, soko lazima liwe chini sana. Hata hao unaona kingfish wanaweza wakapungua. Kingfish ukimkuta mkubwa anaweza kaenda mpaka 90,000. Hao ni wadogo ambao unaweza kununua shilingi 45,000, 40,000, wakati mwingine wakiwa wengi mpaka 35,000. Kwa hiyo inategemea na namna gani wewe utavyojielezea kwenye njia ya mnada. Kwa hiyo eneo hili special ni kwa ajili ya kupaa samaki ambao mnawaona, na baadaye mteja anachukua samaki wake anaondoka nao. Kama mnavyoona hii ni zone namba 3, lakini hii sehemu unayoiona hii hivi ni tunasema ni sehemu ya kupumulia ya soko. Yaani wakati Mjapani anatengeneza hili soko, hii sehemu ilikuwa ni sehemu ya bahari. Kwa hiyo maji yalisogezwa likatengenezwa soko. Kwa hiyo hili soko sasa lisije likakaa katika hali mbaya, wale mainjinia walitengeneza hivi visima kwa ajili ya sehemu ya kupumulia, na ni virefu sana. Hichi kinaweza kaenda kama mita 200 chini. Ni parefu sana. Yaani chini huko ni maji kabisa. Tunazo hizi sehemu 10 humu ndani kwa ajili ya kupumua, soko linapumua hili. Kwa hiyo inatusaidia sana soko lisije lika. Hii ni sehemu ya zoni namba 3. Zoni namba 3 kama unaona nyuma yangu hapa ni jengo la zoni namba 3, lakini pia kuna nyongeza ya eneo lingine la zoni namba 3 ambalo ni hili. Hili eneo tunauza samaki kwa njia ya rejareja, samaki wadogo wadogo kwa njia ya rejareja, mafungu. Ukitaka wawili watatu unapata hapa samaki fresh kabisa. Sio samaki wa barafa, aliovuliwa samaki anakuja kuuzwa hapa. Yaani baada ya kununua mnadani, samaki wengine wanauzwa hapa kwa rejareja kwa njia ya mafungu, lakini kwa njia ya wawili watatu na kuendelea ukihitaji. Eneo hili hapo awali lilikuwa ni eneo la wazi tu. Katika mambo ambayo nilikuwa nimeyazungumza mara ya kwanza, sehemu ambazo tumejenga ili kuondoa zile changamoto za wafanyabiashara ni sehemu hii. Hii sehemu tumetengeneza kama unavyoona, mapaa yapo hapo, mapaa manne. Yapo mapaa manne. Moja, manne. Tumetengeneza mapaa manne hapa.
Lakini eneo hili lilikuwa ni sehemu ya wazi, mvua ikinyesha, jua likiwaka, wafanyabiashara kikweli walikuwa wanafanya biashara kwenye mazingira magumu sana. Lakini tumeamua tutengeneze ile eneo kwa maelekezo ambayo ameyasema mkurugenzi wa jiji Bwana Jomari Satura, na ukarabati ama ujenzi wa hapo umekamilika kwa 100%. Tumeweka miundombinu ya taa kama mnavyoiona, paa zimetulia vizuri sana, miundombinu ya maji kuvuna maji ya mvua, na wafanyabiashara kama mnavyoona wanaendelea kufanya biashara. Lakini biashara kubwa sana huwa inafanyika kuanzia asubuhi. Ikifika mida ya saa 5, saa 6 hivi, saa 7, biashara zinakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukija asubuhi hapa, shughuli yake inakuwa sio ndogo, biashara inakuwa zimechangamka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kama unavyojionea, kwa ni sehemu ya zoni namba 3 ambayo ni nyongeza ya zoni namba 3. Ukiacha ile eneo ambalo alikuwa ametengeneza Mjapani, ili tumetengeneza kwa mapato yetu ya ndani ya soko. Hii ni sehemu ya tunaita zoni namba 4, sehemu ya mamalishe. Kama mnavyoona ni wajasiriamali hawa wakina mama wanapika vyakula na vyakula hapa vitamu sana. Na uzuri wa vyakula vya Feri ni bei rahisi sana. Unaweza ukala wali samaki hapa mpaka ukasinzia. Lakini kama unavyoona hivi, kuna sehemu hii, lakini kuna sehemu nyingine ya B kule. Na uzuri kwamba soko letu lina sehemu tatu za mamalishe na babalishe. Kuna hii zone namba 4 ambayo unaichukua sasa hivi. Tuna zone namba 8A na tuna sehemu ya zone namba 7. Sehemu zote hizo mamalishe pia wapo. Kwa hiyo hapa shughuli kama unavyoona zinaendelea hapa. Kuna pilau, wali, wali nazi. Huku samaki ndo wengi kuliko nyama. Hii unaiona ni zoni namba 1 pale palipochorwa kwenye AC. Lakini tuna zoni namba 3 unaiona hapo, tumechora zoni namba 3. Lakini kule mwisho tulipotoka ni zoni namba 2. Kwa tunaelekea jengo la zoni namba 1 pale chini sehemu ya mnada, kajionee jinsi ilivyokuwa. Huyu jamaa anagonga barafu. Hizi barafu zikishagongwa, unaona anavyomimina hapo, ni kwa ajili ya kuhifadhia. Anaweka hapo samaki, anaweza akasafirishwa hata kwenda mpaka hata Mbeya. Kwa hiyo ataweka barafu vizuri. Kwa hiyo wanauza, ni biashara ambazo za rejareja. Hao ni pweza kama unavyowaona hapa. Ukitaka pweza reja jumla unapata hapa samaki. Kuna hawa ngisi hawa, lakini hawa wakubwa unaona hawa ni pweza. Hii unaiona hiyo ni uti wa mgongo wa ngisi ambao nitauelezea kule. Hii itakuonyesha kule juu kule jinsi inavyofanyika. Lakini njoo huku kuone kuna, kwa hapo ni sehemu ya mnada wa samaki. Mnada wa samaki kama unavyoona wakina mama wamekaa, mnada unaendelea kwenye hizi meza unazoona zina aluminium. Unaendelea mpaka chini kule. Kwa shughuli kubwa inayofanyika hapa ni sehemu ya mnada wa samaki. Huyu mzee unamuona hapo anafanya mnada. Mnada hapa unaendelea hapa. Hao ni samaki ambao wameshauzwa tayari, wanawekwa kwenye hivyo vikapu. Hii ni sehemu ya zoni namba 1, ni sehemu ya zoni namba 1, ni sehemu ya watengeneza maboksi ambao mnaona hawa. Kwa hiyo tumewaboreshea ile eneo, ile eneo lilikuwa la wazi. Hapa shughuli inayokwenda ni shughuli ya kuweka hizi floor kwa kutumia paving. Tumeamua kuweka paving kwa sababu chini ya floor hii kuna nyaya nyingi sana za umeme. Ukipiga zege hapa, ikitokea hitilafu ya umeme inaweza kuwa shida jinsi ya kufumua, ndio maana tumeweka hizi paving. Kwa hiyo ukarabati kama mnavyoona unaendelea hapa, umefikia 98%. Wakishamaliza shughuli tunarekebisha ukuta au maboksi wanahamia hapa ndani. Kwa hiyo ni sehemu ya maboksi, lakini ukiacha hiyo tuna sehemu ya zoni namba 8B. Hii ni sehemu ya makontena kama unavyoona, kuanzia kontena la kwanza kule mpaka la mwisho kuna takriban makontena 13. Lakini pia kuna hawa wafanyabiashara ambao wanauza biashara.
Za samaki ambao nilisema wanatoka nje. Tunapokea samaki kutoka Bagamoyo, tunapokea samaki kutoka Kunduchi, tunapokea samaki kutoka Pemba, Unguja, Kilwa, Mafia, Tanga, lakini pamoja na Mwanza. Samaki wengi wanaingia kwa kutumia geti letu namba 8, lakini wengine wanaingia hapa, wengi wao wanauzwa kwenye maboksi haya. Sisi sokoni hapa tunaita maboksi, tunaita koki. Kuna ice koki hapa, kuna koki zingine za kawaida. Kwa hiyo samaki hawa baadaye wakiingizwa kwenye koki hizi kama unavyoona hapa, uje kujionea. Hapo hakuna, hapo wameshaisha. Njoo waone hapa samaki walivyokuwa wengi. Hizi tunaziita koki hizi. Hawa samaki wanakuwa ni samaki wa barafu. Kama unavyoona hapa tuna samaki wazuri sana. Hawa wafanyabiashara unaona huyu ni katibu wa hii zoni. Katibu wao ni samaki gani bwana?
Hawa ni sehewa au kwa jina la lugha ya Kiingereza ni tuna fish.
Kiingereza inaitwa tuna fish. Ukienda Japani na mahoteli makubwa very expensive, unaona kuwaga wakubwa zaidi hawa.
Wahindi wanaita bonito
Bonito. Katibu anatuambia Wahindi wanaita bonito au tuna fish au sehewa.
au sehewa, au kwa Wazanzibari wanaita virungu mpweke.
Kwa Wazanzibari virungu mpweke. Alafu uzuri kwamba katibu wetu ni Mzanzibari. Kwa hiyo hapa samaki uchoke mwenyewe tu. Yaani tukikuona unakula ugali na nyama hapa sokoni tutakushangaa. Ukija hapa asubuhi biashara inakuwa ni kubwa sana. Sasa hivi biashara imepungua kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda biashara inakuwa inapungua. Kwa hiyo ni eneo la zoni namba 8B. Lakini makontena pia wanatumiaga kuhifadhi samaki, wakati mwingine biashara zikiwa ngumu wanaweka barafu, kufanya biashara barafu. Kwa hiyo ni eneo mojawapo la soko ambalo linaanzia juu kule mpaka huku. Hili unaliona ni eneo la sehemu ya kutengeneza maboksi ya kuhifadhia samaki. Hapa kama nilivyowaambia awali tunaenda kutengeneza paa moja kubwa kwa sababu ile eneo lipo wazi juu. Kwa hiyo shughuli zao kidogo wanapata shida. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato wa kutengeneza paa kubwa hapa. Lakini haya maboksi unayoona ni haya ambayo baadaye inaenda kutumika kama nilivyoelezea pale zone namba 8B kwa ajili ya kuhifadhia samaki ambao wa barafu kama unavyojionea hapa ndani. Hii ni sehemu ya zoni namba 6 kama nilivyoeleza, ni sehemu ya wakaanga samaki. Kama unavyoona shughuli zinavyoendelea hapa, huyu bwana amepumzika kidogo, ameweka pause hapo. Samaki wabichi wanawekwa kwenye meza hapa, wanaingizwa kwenye jiko. Nilikwambia tuna majiko ya gesi takriban 48 hapa ndani. Tuliondoa ule mfumo wa kutumia kuni na mkaa. Haya majiko yote unayoona yanatumia gesi. Kwa samaki kama vile akishakaanga, anawaweka hapo, anachuja mafuta. Mteja anaweza akachukua samaki wake akaondoka zake. Kama hivyo hapa anatoa samaki, atawahifadhi hapo, lakini atawaingiza wengine wabichi kuwaweka huko. Kwa eneo zima gharama za kukaanga ni ndogo sana hapa. Yaani hapo unaweza kukaanga samaki kuanzia shilingi 1000, 500 na kuendelea. Inategemea na wingi wa samaki ambao uliokuwa nao. Kwa sababu ni bei ambayo mnaelewana. Hii ni sehemu ya zoni namba 5. Lakini sehemu hii hususan sana ni biashara mchanganyiko. Ndani kwa kuna biashara za matunda na mboga mboga, biashara za uza mafuta, biashara za wakanga samaki. Lakini huku mbele ni biashara za mapambo ya bahari. Hapa tunapokeaga watalii na watu kutoka nje sana kwa ajili ya kununua hizi biashara. Kama unavyoona makome yale ya bahari na biashara mchanganyiko. Kwa hiyo tunaanzia hapo mpaka mwisho unapoona kule.
Ebana, kutokea hapa katika soko la kimataifa la Feri tumeona na kumfahamu Mswahili wa Feri, maisha yake na mengine mengi kutokea hapa. Mwisho wa hili ndio mwanzo wa lile. Mwisho wa hili ndio mwanzo wa lile. Usikose kutazama Mswahili juma lijalo, ambako tutakuwa na Mswahili mwingine kutokea Uswahilini kwake anakoishi. Kawaida yetu hatuachi kitu, kaa mkao wa kufaidi.
Je, na wewe ni Mswahili na ungependa tuje uliko, tuijue mitaa, majina na maana zake, tufukunyue historia na tujue maisha ya mtaani kwako? Ili kuonyesha yanayojiri mtaani kwako, wasiliana na produsa wetu kwa namba 0658996473. Produsa wa kipindi hiki ni Isaac Kilale, cameraman ni Chuma Constantine, na kwenye editing ni Comrade Mwaseba, na mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Mswahili, tunaamini katika watu, tunaishi katika watu. Wasafi TV, Africa is watching.
Mswahili.